Hii tumekubaliana barabara hizi zote, na nimeambia huyu mbunge wetu, eh? Hata nilikuwa namlalamikia ya kwamba hii barabara isikwame hapo, nataka isukumwe mahali pale. Ule deputy wangu wa zamani nilitengenezea yeye barabara ikafika kwake, si ndio? Kwani barabara ya kwenda kwa Rigathi nani ametengeneza? Si mimi ndio nimetengeneza? Alafu so unajua hata saa zingine ukiona saa zingine namwambia ule mwingine, ule mtu ya kwenda huko, ule mtu ya Tseikuru ya 40 years, si alikuwa naibu ya rais ya Mheshimiwa Kibaki? Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, kama huyo mtu angemuuliza tu Rais Kibaki, tafadhali barabara ya kwenda kwangu ya vumbi, si Kibaki angemjengea? Kwani Kibaki alikuwa mtu mbaya? Si alikuwa mtu muungwana? Lakini unajua akili ni shida. Problem kubwa. Sasa nyinyi watu wa Nyeri, mimi nataka niwaulize. Eh? Mimi nilikuwa waziri wa kilimo wa Mheshimiwa Kibaki, si ndio? Nikiwa waziri wa kilimo wa Kibaki nilikuja hapa mara nyingi. Mambo ya kilimo nilikuja, mambo ya kanisa nilikuja, tukajenga makanisa na nyinyi, nikakuja tukajenga mashule na nyinyi, ama namna gani? Si ni kweli? Yule alikuwa naibu wa rais wa Kibaki, si alikuwa mtu si akungeti, hata hakuja hapa Harambee, hakuja shule, hajajituma anything. Mpaka hata barabara ya kwenda kwake bado ni vumbi. Alafu wewe mtu ya Nyeri, mimi nataka nikuulize, mtu hana akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atakuwa na akili gani ya kupanga barabara ya kuja kwako? Hakuna akili ya kupanga anything. So let us not waste our time. These people, they don't know anything. Ni watu tu bure. Anyway, wacha nisiseme sana. Hawa ni watu viongozi pia.